Na katika jamii yetu hivi sasa madam, kuna watu wanaona kama vile kumtegemea Mwenyezi Mungu ama kufanya ibada ni kama vile ushamba, mtu ambaye amepitwa na wakati. Hawa unawaambiaje?
Ni kila, yani ukweli usopingika ni kwamba kila hatua ya maisha yako yuko Mwenyezi Mungu. Ni wewe tu mwenyewe uamue kukaza kichwa chako. Kwa sababu haiwezekani uamke asubuhi isiwe ni Mwenyezi Mungu. Haiwezekani ukala chakula isiwe ni Mwenyezi Mungu. Wana mtu unaweza ukawa unasema kwamba mimi naishi na nafanya yote yanayoyafanya, lakini zote hizi ni nguvu zangu. Lakini siku moja tu ukipata maso cramp, wanaita nini ile msuli, ukakushika msuli, wallahi lazima utaita mamako, ama utasema mtume, ama utasema mama, ama utasema sijui jina gani jingine, ama utataja jina Nabii Isa. Ushafahamu maana yake ni nini? Huna kitu chochote isipokuwa utegemezi. Lakini nani amekwambia kwamba Mwenyezi Mungu anakutegemea? Mwenyezi Mungu kashaandika na kashathibitisha kwa aya na kwa hadithi za mitume wake. Yeye hahitaji ibada ya mtu yoyote. Yeye yuko sawa. Umwabudu usimwabudu, shauri yako. Lakini anafurahi mkimwabudu. Sasa kuabudu waweza kuonekana katika hii karne 21 kwamba wewe ni mshamba ama ni kitu gani. Lakini nakwambia kama mtu ambaye nilikuwa katika kikundi cha watu ambao hawaabudu. Nilihangaika sana. Nikaja kugundua kumbe kuhangaika kwangu kote kule nilikokuwa nahangaika, mwisho wa siku hata hawa watu ambao nahangaika nao wote wanamuomba Mungu. Yaani wote kote tuko tunahangaika. Yaani mwisho wa story ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Na siku ambayo niliamua nikasema sasa mimi kuanzia sasa naanza kumtegemea Mwenyezi Mungu. Toka siku hiyo mpaka leo sina lonikosea mpaka leo. Lakini nilipokuwa nimeingia kwenye kikundi cha kutegemea watu, kuwafata watu, kufata watu wanielekeze, nilikuwa nakosewa adabu sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwa nini hawa watu wananikosea adabu sana. Hata ile level yangu ya kujitambua ilikuwa pia, si nilikuwa sijipendi. Nilikuwa nakula ovyo. Nilikuwa sijui jinsi gani nijiweke nikae sawa. Nikienda skuli nilikuwa sikai vizuri skuli. Lakini toka nimesema okay, kuanzia leo mimi naanza safari ya kumtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hakuna alonikosea, hakuna alondhulumu. Sijalala mimi nikasema nimeota ndoto sijui nimekabwa. Sijawahi kutaka kitu nikakosa. Sijawahi, yani kwanza sijawahi kwenda mbio kwenye maisha yangu, na ninaishi maisha tofauti na watu ambao wanakwenda mbio. Kwa nikagundua kwamba nikitaka kupunguza ufanyaji kazi wa kichwa changu, mwili na akili yangu, natakiwa nimtegemee Mwenyezi Mungu. Niseme haya ni ya kwa Mwenyezi Mungu, na sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Basi.
tutarejea.
Na ikiwa kama Mungu amenipangia katika hii dunia mimi niwe kichekesho, sina badali ya kugeuza mimi nisiwe kichekesho. Na kama Mwenyezi Mungu amepanga kwenye hii dunia mimi niwe mjinga, sina badali ya kubadilisha kwa mjinga. Lakini iweje Mwenyezi Mungu aniandikie mimi niwe mjinga na kati ameshusha aya akasema mimi ni halifa. Kuna halifa atakuwa mjinga? Haiwezekani. Kwa ni lazima tu mimi nitapata. Lakini kitu kingine kilichokuwa kinanisaidia ni hadithi mbalimbali. Sijakutanapo na hadithi ya mtu ambaye alikuwa ni maskini na akawa amekosa. Yaani anaonekana ni maskini lakini amekosa chakula. Hata mtume wakati anaanza utume alikuwa hana, lakini alikuwa anatenda. Walikuwa watu wakienda kwake walikuwa wanakunywa maziwa. Kwa hiyo hata kama uwe maskini vipi huwezi kukosa. Lakini baadaye ilikuwa vipi? Alikuja yendo akawa mfanya biashara mkubwa kwa sababu ya subra. Kwa sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu akuumbe, akulete katika hii dunia hujafa, alafu ametabiri miaka 1000 iliyopita kwamba we ni halifa, alafu we ni uishi kwa kudhalilika. Hakuna ambasada wa Mwenyezi Mungu anaishi kwa kudhalilika. Kama ambasada tu wa kidunia haishi kwa kudhalilika, kwanza na pasipoti yake tofauti. Wewe ndo uishi kwa kudhalilika kwa sababu gani? Na wewe ni wa huyu aliwaumba, huyu alimchagua ambasada wa kidunia, na huyu aliochaguliwa aliwaumba wazazi wako waliokuwepo kabla ya wazazi wako. Ina maana ukimtumainia Ukasema kwamba mimi nimeweka matarajio yangu yote kwa Mwenyezi Mungu, wala hawezi kukudhalilisha. Kwa sababu gani? Kwanza uko naye yeye tu, ni kama vile ni mtoto kwamba mama yako unamtegemea yeye ndo utanyonya. Hawezi kuwa asile kwa sababu anajua mtoto anataka nyonyo na hana sehemu ya kula yoyote isipokuwa nimnyonyeshe mimi. Kwa lazima ataweka bidii, na kama atakuwa hana maziwa ya kukunyonyesha atatafuta formula. Takutengeneza formula kwamba huyu mtoto kwa sababu mimi siwezi kumnyonyesha, jamani natafuta ziada ya maziwa ili niweze kumpa, because nisipompa mimi mtoto atakufa. Ndio kama ilivyo kwa Mwenyezi Mungu, akishakuwa yani akisha sense tu kwenye maisha yako kwamba wewe huna option isipokuwa yeye, na atakuwa ndio sasa ataaminisha. Sisi tuko na dua moja tunaomba, tunasema Mwenyezi Mungu tunaomba utupende mpaka watu waamini kweli sisi tunakuabudu wewe. Yaani tunakuomba uturuzuku mpaka jamaa wote waone wivu sisi kuwa miongoni mwa wakala wako. Na tunaomba Mwenyezi Mungu utujalie miongoni mwa watu ambao tutaacha alama katika hii dunia. Yaani kwamba tukitoka jamaa waseme tunataka kuwa kama watu fulani. Kama ambavyo sisi tunajifunza kutokana na vijana wote, tunajifunza na Ashabul Kahfi. Tunasema sisi tunataka tuwe vijana kama miongoni mwa vijana wa Ashabul Kahfi. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio vijana wa kisasa. Sasa hivi vijana wote wanataka kuondoka waende wakatalii, wakaangalie miji, wakaangalie nini. Lakini je, vijana ambao tunatoka sasa katika majumba yetu tunakwenda kutalii, tunatoka tukiwa na malengo gani? Tunakwenda kutafuta elimu, tunaenda kumtafuta Mwenyezi Mungu, au tunaenda kutafuta utulivu tuweze kufanya ibada, au tunaenda kutafuta utulivu ili tuweze kuwa mbali na ibada. Kwa sababu wapo vijana ambao wanatoka nyumbani kwao waende sehemu wakakae mbali na ibada. Za tunakwenda zetu holiday, tunakwenda zetu kuruka starehe. Hii ni kipindi cha Disemba, hakuna mtu yote kubaki ndani, tunakwenda kwenye starehe. Sasa wewe unasema ni starehe, kumbe maskini unaenda kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Sasa wapo hicho kikundi tunakiita labda kikundi A. Kikundi B ni watu wanasema sisi nyumbani tunaitwa sana, kisha simu zinaita mno. So sisi tunataka kuchukua wakati twende sehemu ili tukafanye ibada na kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi wajua nini? Kufanya mazoezi ni ishara kwamba wewe unamtukuza Mwenyezi Mungu kwa mwili alokupa. Kwamba Mungu amekupa mwili ukiwa na afya. Kwa unataka kumaintain ile afya yake ili kama utarudi kwa Mwenyezi Mungu, urudi kwa Mwenyezi Mungu na mwili aliokupa. Usimrudishie Mwenyezi Mungu mwili wenye maradhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakupa mwili wenye maradhi. Ni wewe kwa kula kwako bila kufuatia ndo unapata maradhi. Sasa ili uweze kupata mwili ambao Mwenyezi Mungu amekupa katika dunia ya sasa yenye vyakula vyenye kemikali, sijui mboga zenye kukuzwa ndani ya siku mbili mboga ishakuwa, inatakiwa uwe active sana katika mazoezi. Kwa sasa ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kihaki, ninatakiwa uteke, uhakikishe unaulinda mwili wako dhidi ya maradhi, dhidi ya unene uliopitiliza, dhidi ya ulaji usiokuwa na msingi, ili utakaporudi kwa Mola wako, ili utakapofunga swala uswali kama una mwili ambao Mungu amekupa. Urudi kwa Mola wako ukiwa na mwili ambao Mola wako amekupa. Lakini ikiwa wewe utapewa mwili na Mwenyezi Mungu halafu ukaufanya wewe unavyotaka, ukaulisha masigara, ukaulisha maji pombe, ukawa unajaza madawa, unaulisha makemikali, maana yake umekosa adabu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba mwili wake aliokupa wewe unauharibu na kuuchoma choma sindano. Ukishafika ahera au siku Mwenyezi Mungu achukua roho yako na kufa, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu unarudi na mwili wenye sumu ambao mimi nasema si kama ni mimi si kiongozi wa dini, lakini mimi nasema ni matusi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani unanirudishia mwili ambao mimi sijakupa? Kwa nini huna adabu? Unakujaje kwangu hujavaa vizuri, hujaoga vizuri, huna mwili mzuri, mwili unanuka unaniletea? Na
Katika dunia hii madam, tunashuhudia kwa kiasi kikubwa kwamba kila kitu kimeshaelekezwa, kila kitu kimeshaandikwa na maelekezo tunakumbushwa kwenye nyumba zetu za ibada.
Tunakumbushwa na wanaotupenda, lakini vile vile hata tunapotumia mitandao ya kijamii utakuta kuna vitu vya hovyo na vitu vyenye maana huko huko. Lakini sasa swali langu liko hapa. Kwa nini binadamu wamekuwa wakikengeuka na kuachana na yale mafundisho mazuri walioamrishwa waweze kuyafuata, lakini wanaenda kinyume na mafundisho, wakati wanajua kabisa nikila hivi ama nikifanya hivi madhara yake ni haya, nisipofanya hivi faida yake ni hii, nikifuata haya nitakuwa 1 2 3. Kwa nini wanakengeuka na kwenda kinyume na yale ambayo tumeamrishwa?
Mara nyingi inakuwa ni influence ya shetani. Kumbuka shetani alimwahidi Mwenyezi Mungu kwamba yeye atarudi na kikundi cha watu ambao wao watakuwa ni wafuasi wake. Sasa mtu anaweza kaa amekaa pamoja na sisi, hajui kumbe yeye kashaingia kwenye roster recruitment ya shetani. Kwa sasa yale anayoyafanya yote ni kumsaidia shetani kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu, yani kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu alifanya makosa kutuumba sisi. Sasa yeye anaweza kaa anasema labda anafanya hilo jambo kwa ajili ya kukomoa mtu, lakini mwisho wa siku anajikomoa yeye mwenyewe. Lakini pia watu wengi sana Mr. Hatibu wameathiriwa na usasa. Na usasa umewaathiri katika nyanja ya wanasema kihasi. Wameathiriwa katika mfumo hasi, sio mfumo chanya. Usasa tulionao hivi sasa ni maendeleo ya matibabu, maendeleo ya chakula. Sasa hivi uweza kuwa na chakula chako ukakipima kutoka kwenye sahani yako, ukapima kwamba hichi chakula hichi kinaweza kikanifanya mimi nikapata calories ngapi. Huu ndo usasa ambao tunaita nini? Usasa chanya. Lakini usasa hasi ni haya sasa ya kusema kwamba mimi nataka kuna furaha ya nusu saa. Yaani unaweza kupata ukafanya kitu kikakupa furaha nusu saa. Au unaweza ukafanya kitu kikakupa usingizi masaa 4. Kwa sasa huu ndio tunasema sisi ni usasa hasi. Usasa hasi pia mwingine ni huu wa starehe na sherehe. Ni vitu ambavyo shetani amevileta ili kutuziba macho yetu tushindwe kuona kesho. Kila mtu anayekunywa pombe ikifika saa 8:30 usiku au 9:30 usiku lazima ajilaumu kwa nini amekunywa. Kila mtu anayefanya zinaa akishatoka katika lile tendo, akiwa anatembea kurudi nyumbani au kamaliza lile tendo, lazima ajute kwa nini kafanya. Kila mtu anayefanya wizi, ujambazi, anauza madawa, sijui anafanya nini, lazima kuna nafsi inajuta kwa yeye kufika pale. Lakini saa nyingine sasa anakuwa ashaenda sana, amedumbukia sana, kwa shetani anaambia hamna, saizi ushaenda mbali sana, huna haja ya kurudi nyuma. Kwa sababu wote Mwenyezi Mungu ametuumba tuna nafsi ya kurudi nyuma. Sasa sisi ukitaka kujua kwamba sisi kweli ni product ya Mwenyezi Mungu, ni ile hofu tunaoipata baada ya kufanya dhambi. Tulikutana na jamaa ambao walikuwa wanahangaika wanataka kutoka kwenye matumizi mabaya ya madawa. Wakasema sisi tulijiona kwamba sisi ni watoto wa shetani. Kithibitisho chetu cha wazi kwamba sisi ni watoto wa shetani. Tulivyopita msikitini, tukaona saa msikitini. Tukasema kwamba hii saa ni nzuri sana. Wacha tuende tukaiibe, tuiuze hii saa ili sisi tuweze kununua dawa ambazo tunataka. Walikuwa wanakunywa dawa, sijui wenyewe kunywa vidonge vidonge gani. Asema tukaenda msikitini, lakini sisi wote tu wafupi. Hatuifikii ile saa ilipo. Kuna viti pale msikitini. Tukachukua viti tukaviunganisha panda juu, bado hatuikuti ile saa. Mmoja akasema wacha tupange masahafu hapa, tukanyage masahafu tuibe saa. Asema tumepanga masahafu vizuri. Tukampandisha mwenzetu mmoja ambaye yeye ni mwepesi kuliko sisi. Amepanda amekanyaga masahafu, wote tukaanguka chini tukalia. Na tulikuwa tumekula dawa saa hizo. Si kama hata tulikuwa tuna akili sawa sawa. Tulikuwa tumekula dawa na tumetoka mtaa wa pili, tumetoka kumpora mjamzito alikuwa amebeba chakula tukampokonya ili tule sisi. Kwa tulikuwa tuko wenyewe wanasema tulikuwa hai hai. Kwa alivyopanda yule mwenzetu katika ule msahafu, yeye alishuka chini akaanza kulia na sisi wote tukalia. Ndo sasa tukabaki pale pale msikitini mpaka aziniwa fajiri, tukamfuata imamu tukamwambia imamu, sisi mwanzo leo mwisho leo hatutaki tena kuwa waovu. Kwa nini? Asema tukampa ile story. Asema imamu naye akalia. Ndo sasa imamu akamleta kwetu kwamba zungumzeni na hawa vijana.
Sasa sisi tukauliza, kitu gani kimewafanya mpaka mnataka kubadilisha maisha yenu? Asema sisi tulikanyaga masahafu sote tukalia. Kwa wanadamu wote Mwenyezi Mungu wote ametuumba, tuna nafsi ya kujuta tukikosa. Sasa wewe unataka ujiulize ikiwa huna nafsi ya kujuta baada ya kufanya. Yaani wewe ukifanya dhambi na ukamaliza kufanya dhambi, hata kama ni dhambi wanasema sijui madhambi madogo madogo, ukafanya dhambi ukamaliza hujajutia, awe tayari ushakuwa mtoto wa shetani. Yuko shehe mmoja anaitwa Sheikh Rasul, yuko na darasa mtandaoni, sisi tunasoma. Kwa sababu tuliamua kuingia katika darasa ya shehe huyu. Kwa sababu gani wanamuita shehe wa Gen Z? Kwa hiyo tukasema kwa sababu sisi tunafanya kazi za maizi za Gen Z, lazima na sisi tuingie tukajue Gen Z wanataka nini. Nani tablighi ya Gen Z inapigwa vipi? So ikawa tunatumia mbinu za miaka 70 iliyopita kutangaza dini kipindi hichi. Kwa sisi tukasacha tuingie. So tukaingia. Sasa huwa na madarasa mbalimbali, pia anatoa maswali mbalimbali, watu wanauliza. Mmoja akauliza, Gen Z huyo, mke wa shetani ni nani? Amuuliza shekhe. Sisi wote tukacheka. Unajua hata mimi pia, hata wewe pia kama ungekuwa hujasoma klasi hiyo pia ungecheka. Mke wa shetani ni nani? Wote tukacheka. Sheikh akasema hapana, yeye yuko na point. Shetani tunaaminishwa shetani ana jinsi. Ni mwanaume. Mke wake ni nani? Haya, ni mwanamke. Mume wake ni nani? Kwa nini ana watoto hapa duniani? Hawa watoto kawazaa na nani?
Ndio.
Sheikh akasema shetani kwa yeye understanding yake, shetani hana mke ila ana watoto, na watoto wake si kama kawazaa, ni watu ambao amewabeba katika mabega yake kuja kumthibitisha Mwenyezi Mungu kwamba hawa si lolote si chochote, umewaamini na kwa tunuku bure, hawa wakudhalilisha, ona matusi walokuletea. Sasa ndo mmoja pale akasema huyu Gen Z mwingine. Sasa unajua Gen Z wao fikra zao zinakuwa kazi na wakamoto. Sasa mimi naona mke wa shetani anaweza akawa anaitwa Sheitana. Kwa sababu yeye ni shetani. Huyu mkewe labda anaitwa Sheitana. Sasa alhamdulillah, angalau watoto wanajua kama shetani mwanaume, shetani mwanamke. Kwa tuwashukuru Mungu, tusongeni na somo. Kwa ndio hivi. Kwa watu hawajui, lakini wao wako kwenye pepa ya shetani na wao wafanya kazi zao. Mwingine unamuuliza, wewe ni Muislamu? Asema yeye ni Muislamu lakini sio sana. Sio sana nini? Au mimi ni Muislamu lakini si practice. Kwa nini hu practice? Mimi ni Muislamu lakini nakunywa pombe. Mmoja alinitumia ujumbe, madamu vipi hali salama? Mimi nafanya kazi, hayuko hapa nyumbani, yuko mbali. Asema mimi nafanya kazi sehemu fulani, lakini mimi nashangaa madam, nataka unisaidie nifanye nini? Namwambia naam. Asema mimi ninasali kila kitu nafanya, lakini sijui kwa nini nimeshindwa kuacha kunywa pombe. Na sasa mimi ndo naanza kumuuliza sasa, kwa nini unakunywa pombe? Mimi nakunywa pombe kwa sababu nikinywa pombe ndo napata usingizi. Kwa pombe inakusaidia kulala. Sema naam. Asema nikamwambia nikukuandikia dawa za kukusaidia kulala. Ukawa nalala, utaacha pombe? Asema naam, nitaacha.
Utaacha pombe.
Nikamwandikia. Umezipata? Naam, nimezipata. Haya, anza leo kunywa. Kaanza kunywa. Kanywa kanywa, kisha baada ya siku mbili akaniandikia. Wiki mbili akaniandikia. Na madam, sasa naona bora nikwambie ukweli bwana, nimerudi tena kwenye pombe. Niambia haya, niambie Marai, kwa nini unakunywa pombe? Asema ninakunywa pombe kwa sababu kampani nilikopo nayo inakunywa pombe. Kwa mimi nikienda pale nikiagiza kama labda kitu ambacho hakina pombe, wananicheka. Wananiambia we vipi? Mbona unafanya vitu kama mzee?
Ndio.
Sisi wote ni vijana, yabidi umekuwa active. Ngambia kwa wao wanaamini kunywa pombe ni kuwa active, asema naam. Ngambia sasa mbona wakiamka asubuhi wagonjwa? Hadi vyakula wanasema vyakula hatuwezi kula chakula fulani, tunakunywa chakula fulani. Kama wao wangekuwa kweli wako active asubuhi wanatakiwa kuamka waende kazi. Asema sasa madam, naomba uniambie. Nikamwambia shida si wewe. Shida umeingia katika kampani ya shetani ambayo wewe hutakikana kukaa, kwa sababu wewe ni halifa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Huwezi kukaa na mashetani. Ndio hayo yanayoyafanya watu. Wewe unajijua kama wewe ni mtu wa swala, unaswali uko umenyoka. Kwa nini unakuwa na marafiki ambao hawaswali? Hatusemi dini nyingine, lakini marafiki wasioswali wewe ni wa kasi gani? Wao ni Waislamu ila sio kivile. Wanakuambia mimi ni Muislamu ila sio kivile. Kwa nini ni marafiki zako? Hawa ni mawakala.
Kama huwezi kuwabadilisha fikra zao kwa kuwahusia kwamba nyinyi ondokeni katika hizi fikra, kaeni katika hizi fikra, wao watakubadili. Yaani kama wewe utashindwa kuwa influence, wao watakuinfluence. Na kama wewe huna mtu mzima wa kuwaonya, wa kuwahusia. Sasa mimi nikamwambia basi tuunge group mimi na wewe pamoja na wenzako wanne. Mimi kila siku nitakuwa nafunga, natuma mafundisho kuhusu mambo ya dini. Tuone kama je watafuata, watabadilika wawe kama sisi. Asema naam madam. Nikamwambia na wewe itakuwa kazi yako nkiranja ku make sure kwamba hawa watu kweli wanayafanya, wakubwa wala si wadogo, watu wana 45, si watu wadogo. Basi tukaenda ile group. Kila siku asubuhi mimi natuma aya na mchanganuo wa aya na understanding ya aya, natuma kama voice.
Ndio.
Wanasoma kisha wanasema wanatuma zile emoji za hivi kama shukurani. Kafanya kama wiki, baada ya wiki mbili wakaita mkutano. Nasema tunataka mkutano na huyu mwanamke uliomwika humu ndani kazi yake kututumia masuala ya dini. Sasa mmoja sasa ananiuliza akiwa na jazba, wewe mbona kila siku watutumia hapa makurani kwa nini? Nikamwambia nimewatumieni kwa sababu naona labda hii ndio sehemu pekee nyie mnaona kuhusu Qurani katika harakati zenu zote. Kwa mimi nimewatumieni ili angalau kwa siku moja msafishe macho yenu kuhusu kuna utukufu wa Mwenyezi Mungu. Asema ulijuaje? Nikamwambia basi tu nimeona tu kwamba nyie mwafa. Maana tukuona mtandaoni lakini sisi tukufuatilia, sema ndio hivyo tuko mbio na harakati. Nikamwambia basi nyinyi fuatilieni tu hapa. Amna lakini nataka tukuulize una malengo gani na sisi? Nikamwambia sina malengo yote isipokuwa natuma tu. Asema basi sisi kuanzia sasa hivi tutaka tukwambie sisi haya mambo twayajua. Nikamwambia basi kama mwayajua kuanzia kesho peaneni zamu, kila mtu awe ananifundisha mimi. Kwa tukapeana zamu sasa. Kila siku kuna mtu anatuma pale aya, anatoa uchanganuo na mazungumzo kwamba hii aya inafundisha nini. Wajua sasa hivi jamaa wametoka katika ile group. Hawapo. Kwa nini? Watu wananiambia twashukuru tulikuwa twapotea kwa sababu yako. Na sisi tunaenda umra.
Ndio.
Lakini nilituma mwezi mzima, jamaa wanapiga emoji tu, hamna anaye react. Anapiga emoji tu anaacha. Sasa kama ukiwa na roho nyepesi waacha, wasema shauri zao. Lakini jamaa sasa hivi wao ndo wakikaa, mimi nashangaa tu jumbe zaingia, Juma Mubaraka ya fulani, grupu limekufa, lakini jamaa kumbe bado wasoma Qur'an. Na kwambia hawajaponywa na chochote isipokuwa Qur'an.
Sawa sawa. Ni kwa nini ni muhimu kupanda mbegu ya wema?
Kwa sababu hujui watoto wako nani atawashika. Kila mtu anazaa katika hii dunia, lakini hujui mtoto wako atakutana na nani. Watu wanaweza wakawa wanaona ni utani, lakini karma is real. Unaweza ukawafanyia watoto wenzako, ukafanya uvurugu watoto wenzako, ukaona wazini watoto wenzako, ukaona unawadhalilisha watoto wenzako, unazalisha kila mwanamke. Walai watoto wako hawatoanguka mbali na hii dhambi yako. Kwa sababu watu wasichokijua na kimesemwa katika Qurani na katika hadithi, haitomfaa mtu chochote katika mali zake, mke wake, watoto wake. Katika siku hii ya kiyama hakitomfaa mtu chochote katika vitu vyake isipokuwa amali. Na hatuendi, mashallah, hatuendi kusomewa mashtaka. Tunaenda kuhukumiwa.
Ndio.
Maana hukumu inapita hapa hapa. Malipo ya mashtaka yako unayapata hapa hapa.
Hapa.
Kwa ukifanya wema itakuwa wema kwako mara 1000. Hadithi kabisa inasema. Na ukifanya ubaya utalipwa ubaya sawa na uliotenda. Sasa wewe unaweza ukasema mimi nafanya wema, nachukuliwa vibaya, watu wananidharau, watu wananitumia vibaya kutokana na wema naowafanyia. Fanya uache. Unajua umeepushwa na ajali ngapi kwa wema unaofanya? Siku moja mimi na mwenzangu tulikuwa tunatembea, kumbe pale sehemu tunayotembea kuna chemba. Na imeoza ile chemba. Unajua mimi nilikanyaga mguu ukaingia ndani. Nilikanyaga mguu ukaingia ndani. Ilikuwa niingie kwenye ile chemba. Mguu umenata kwenye chuma za chemba. Nilikuwa mdogo, yani ilikuwa ni mpaka ningepita. Lakini mguu ulinata kwenye chuma za chemba. Sasa natolewa. Nikaenda kuogeshwa na nikapakwa dawa kwa sababu nilichunduka, nilichonwa na zile chemba. Napelekwa msikitini. Kwa sababu gani? Aliingia hofu anti yangu. Kwa nini mtoto huyu anataka kuingia kwenye chemba? Kuna nini hapa?
Twende tukamuulize imamu, kuna nini mpaka mtoto ataka kuingia kwenye chemba? Labda sisi kama wazazi tumekosa, au labda kuna jambo, yani hatujui. Kwa sababu mimi wala nilikuwa sina hata safari ya kwenda huko, nimejikuta tu ninaenda. Kwa tu nishapa kwa dawa, tukaenda kwa imamu, kwa sababu imamu pia ni jamaa.
Yeah.
Akauliza anti yangu, huyu mtoto anataka kuingia kwenye chemba, ni mtundu tu, ajua ni mtundu.
Ndio.
Lakini kwa nini anaingia kwenye chemba mtoto kama huyu? Kuna nini? Asema huyu mtoto ilikuwa ni ajali apate. Lakini kuna uwezekano we unafanya sadaka mno, ndio maana huyu mtoto ajali imemwepuka. Jamaa akasema, nani, anti yangu akasema ni kweli. Mimi kila Ijumaa lazima nije kusafisha huu msikiti. Nafanya usafi huu msikiti wote na kufanya na kufukiza udi huu msikiti wote. Anasema haya matendo yako ndio yalomwepusha mtoto wako mpaka hajapata ajali. Mwingine naye anasema tulikuwa tunasafiri. Tulikuwa tunasafiri, mmoja katika ambao tulikuwa tunapanda naye gari akatoa pesa 1000 akampa maskini aliyokuwa amekaa pembeni. Akasema bwana mpelekee yule anywe kahawa, yule mzee pale anywe kahawa. Anasema tunasafiri tunaenda njiani, gari ilipata ajali, tulitoka hakuna hata mtu mmoja aliyekwaruzika. Shekhe mmoja ambaye tulikuwa naye katika msafara akasema nataka muniambie katika hili gari nani amefanya jambo la wema leo? Kwa sababu isingewezekana tupate ajali mbaya kama hii. Anasema tukiangalia gari wala haijulikani gari gani. Imepasuka pasuka. Asema haiwezekani sisi tupate ajali tutoke hivi. Nani humu ndani alifanya kitendo cha wema kabla tujasafiri? Asema mimi nikanyoosha mkono nikamwambia shekhe, huyu alitoa sadaka akampa maskini anywe kahawa. Shingapi? Asema alitoa 1000. Asema ajiulize kwamba kila mtu tungekuwa kila tukitaka safari tunatoa sadaka, tungekuwa tumeepushwa na mambo gapi? Ndio sasa hiyo wema. Ufanya wema ni unaweka ahadi na mbegu ya wewe kustirika. Wewe unaweza usione matokeo yake hapa, lakini ulimwengu wa kiroho wajua uko na masiri mengi. Unaweza kuwa unaona mambo yangu mimi yanaenda, watoto wangu mimi wako salama, hawaugui, mimi mwenyewe siugui. Kumbe ni kutokana na sadaka unavozifanya Mwenyezi Mungu anakuongezea. Hasa ukiwa unadili na watu ambao wako hawana msaada wowote isipokuwa wanadamu. Mfano mayatima, wajane, maskini, watu hao hawana msaada wowote isipokuwa wanadamu. Ndio maana Uislamu umesema kuna zaka, unaona kuna kutoa sadaka, unaona? Ni kwa sababu watu hawa hawana msaada isipokuwa sisi. Sasa watu hawa utakapowasaidia, mimi nakwambia labda mtu aje na kisu. Yaani kuja kukudhuru hivi tu na kisu aseme mimi naenda kumchinja. Na anaweza pia akaja kukuchinja, Mwenyezi Mungu akamwambia bwana mbona wewe kama fikira yako unataka uende ukakate majani? Kama ameahirisha kukuchinja kaenda kuchuma zake majani. Yeye mwenyewe ndo anashtuka. Sasa mimi majani nimeyachuma ya nini? Kumbe maskini uko unamfuata mtu watu wa Mungu. Kwa kufanya wema ni kwa ajili ya nafsi yako na kusafisha dhambi zako na kutengeneza mustakabali wa kesho ya watoto wako.